Fanikiwa kuondoka na ushindi, mnaingia NBC Premier League. Ilikuwa ndoto yako kwa kipindi cha muda gani hiyo ya kuhakikisha unacheza timu ya Premier League?
Ndoto yangu ya muda mrefu sana toka kipindi nasoma, nisema nikihitimu elimu yangu ya form 4, maana mimi nilibenefit sana kwenye mpira toka niko shule. Nikasema na wish niwe mchezaji mkubwa afu nchi nitambue, naamini na uwezo. Na sasa hivi nashukuru Mungu nimepata fursa ya kupandisha timu na kwenda NBC. Nadhani nchi itaweza kunitambua.
Ulikuwa shule gani huko?
Nilikuwa shule moja ya mkoani Simiyu kule inaitwa Nyalikungu Secondary School.
Wewe ni mtu wa Simiyu?
Eh, mimi ni mtu wa Simiyu.
Ni Msukuma?
Eh, ni Msukuma.
Hongera sana na hatimaye ndoto imekuwa. Ndoto zako ni zipi? Kuendelea kucheza Mashujaa au upate klabu nyingine ambayo labda ina uzoefu zaidi kwa NBC Premier League?
Ndoto zangu mimi ni kupata timu bora kabisa ili kusudi niendeleze kipaji changu na nchi iweze kunitambua na nje ya kimataifa. Na ndoto kubwa sana kwenye mpira.
Bato ilikuwa kubwa sana kwako kuna kina Juma Shemvuni. Ilikuwa zaidi ya kule Mashujaa, amini ile ya Lake Tanganyika, au leo bato ilikuwa kubwa zaidi?
Leo ilikuwa kubwa zaidi kwa sababu walikuwa wameshanitambua kupitia ile mechi. Kwa hiyo kuna muda unakuta wanakukaba wanne watatu. Ndio hivyo, lakini ubunifu ndio hivyo, lakini nashukuru Mungu wameshindwa kufanikiwa, tumefanikiwa, tumepanda.
Na anakuvutia zaidi katika staili ya uchezaji ambaye ni forward hapa Bongo?
Hapa Bongo. Hapa Bongo forward wako wengi. Sana sana Fiston Mayele. Alafu kuna kutana na Chama na Saido Baleke wananifurahisha.
Umepasuka kwenye mdomo hapo. Ilikuwa bato yako ni nani hiyo?
Hapa Shemvuni alipiga Yeah.
Pepsi. Pole sana. Pole sana. Una miaka mingapi Abidi Mtambuka?
Na miaka 20.
Miaka 20. Kila ambacho naambia wana Kigoma ambao wamewasupport leo kwa asilimia zote 90.
Nachowaambia wafurahie, sasa hivi wamepata timu NBC. Kwa ni muda wa kupata furaha katika mkoa wetu.
Asante mwanangu.
Sawa.
Elias Budeba Mtukazi, hongera sana kwa kufanikisha timu yenu kuipandisha Premier League. Mechi ilikuwa ya namna ya kupambana zaidi. Mlikuwa mnalala mara nyingi sana. Shida ilikuwa ni nini mpaka mkawa mnalala mara kwa mara?
Lakini shida haikuwepo. Ndio commitment yetu ndio imetufanya tupate matokeo kama haya hapa hivi. Umoja wetu umetusababisha tupate matokeo kama haya hapa hivi.
Mliamini kama mechi itamalizikia Mbeya kwa hali hii au mliamini mechi ingekuwa Mbeya kwa namna ambavyo mlishinda 3-1 kwenu?
Kulingana na hali ya Mbeya ilivyokuwa, hawakuwa kwamba ni wakubwa sana kuzidi sisi. Yaani tulikuwa kama vile tumelingana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametubariki tumepata ushindi. Tuseme nyumbani na ugenini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnafunga bao ambalo ni muhimu sana la kupiga msumari wa mwisho kwa Mbeya City. Katika ile moment unakumbuka nini wakati unaenda kufunga ile bao?
Kwanza naweza nikasema kwamba mimi Mbeya City ni mara ya pili nacheza nao playoff. Hapa hapa nishai kucheza nao nikiwa na Geita Gold. Kwenda na ukweli leo Ya hapana, walitufunga goli moja hapa hivi.
Wakawaondoa.
Naomba yani naona kama ndo nimelipiza kwa leo.
Waliofunga ukiwa na Geita.
Ya.
Mbeya City wakasalia Premier League kwa sababu ni mara ya pili ya Mbeya City. Unajisikiaje mara baada ya kulipiza kuwafunga na kuwaondoa Mbeya City?
Yani Furaha yangu ni kupeleka kwenye kikosi cha 24 kg kwa sababu nimekaa muda mrefu, tuseme kwamba huu msimu wangu wa pili nikiwa na Mashujaa. Nilitoka Geita kwa mkopo nikaja hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenda na ukweli, sina mengi ya kusema zaidi ya hayo.
Na mnawadidini uongozi wenu ambao umewapambania mpaka kuwa na mazingira rafiki ya kuisha mnashinda mechi ya leo?
Na hizi zawadi tumeshawapatia mpaka muda huu.
Sawa, unatamani kuwa na ndoto gani zaidi mara baada ya kutimba Premier League? Unasema ya kwenda au hapa hapa?
Ndoto yangu ni kuendelea mbele, sio kwamba kubaki hapa hapa.
Nani mchezaji gani ambaye alikuwa anakusumbua sana kwenye backline ya Mbeya City wakati unatokea kwenye winga zote mbili?
Na hisi furubeki kidogo amesumbua sumbua kwa sababu alikuwa anapanda na kushuka sana.
Yule anaitwa Brown Mwankemwa.
Na hisi anatumia mguu wa kushoto.
Sawa, shukrani sana. Waambie wana Kigoma ambao wanakutizama hivi sasa.
Wana Kigoma, hii ndo zawadi yenu. Miaka mingi hamjaiona Premier, lakini kwa leo hii tumefanikisha. Mimi na wachezaji wenzangu tunawashukuruni. Zawadi yenu ndio hii hapa ndugu zangu.
Asante mwanangu.
Asante.
Waha. Shangwe la Kigoma hao mara baada ya kutinga katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Hao wote wamesafiri kutoka Kigoma kuja kuisupport timu yao ya Mashujaa. Angalia dude hilo, si nini? Leo mambo amekubali na unaona namna ambavyo shangwe linaendelea katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Wamekuwa kama hapa ni kwao vile, sababu oh, leo ndio leo ndio kila anachoimba Waha. Ni kubwa sana mara baada ya kuipandisha timu kwenye NBC Premier League. Safari ilikuwa Hivi hivi kule kwao kule Kigoma tulikuwepo pia, wale wale unaona wengi, asilimia kubwa walikuwa pale pale, na leo wamesafiri na timu na wamesupport timu. Tazama Waha wameamua.
Kuvuka uzio na kuingia uwanjani, hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yako.
Waha Waha, shangwe la Kigoma hao mara baada ya kutinga katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hao wote wamesafiri kutoka Kigoma kuja kuisupport timu yao ya Mashujaa. Angalia dude hilo, si nini leo mambo amekubali, na unaona namna ambavyo shangwe linaendelea katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Wamekuwa kama hapa ni kwao vile, sababu oh, leo ndio leo, leo ndio kila anachoimba Waha. Furaha ni kubwa sana mara baada ya kuipandisha timu kwenye NBC Premier League. Safari ilikuwa hivi hivi kule kwao kule Kigoma tulikuwepo pia, wale wale unaona wengi, asilimia kubwa walikuwa pale pale, na leo wamesafiri na timu na wamesupport timu. Tazama Waha wameamua.
Kuvuka uzio na kuingia uwanjani, hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yako.
Waha Waha, shangwe la Kigoma hao mara baada ya kutinga katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hao wote wamesafiri kutoka Kigoma kuja kuisupport timu yao ya Mashujaa. Angalia dude hilo, si nini leo mambo amekubali, na unaona namna ambavyo shangwe linaendelea katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Wamekuwa kama hapa ni kwao vile, sababu oh, leo ndio leo, leo ndio kila anachoimba Waha. Furaha ni kubwa sana mara baada ya kuipandisha timu kwenye NBC Premier League. Safari ilikuwa hivi hivi